Kumekuwa na maswali mengi lakini pia maombi mengi vile vile. Mara baada ya interview iliyopita, kama hukuisikia nadhani ni vema ukapite kidogo. Huyu ndiye teacher ambaye tulizungumza naye kwenye content mbili tofauti. Moja, nature mziki wetu kwa ujumla, hatua ambazo tunazipiga. Alizungumza mambo mengi sana positive. Kama wewe ulifuatilia utakuwa ni moja kati ya watu ambao walimfahamu vema sana teacher, msimamo wake ni upi, lakini nini lengo lake katika mziki wetu vile vile. Lakini lingine ilikuwa ni kuhusu Machawa ambao watu wengi walimpongeza msimamo wake na huku akitusisitiza ile ilitugusa mpaka sisi vyombo vya habari kwamba tujitahidi kutowapa airtime kubwa sana watu wa namna hiyo. Lakini katika interview zake kuna maswali mengi yaliyoibuka kwenye comments, nami kama mlivyoomba, kama mnavyonituma, nikaona isiwe kesi, acha nikaende kujibu yale maswali ambayo ninyi mlikuwa mnajiuliza. Wapo ambao walikuwa na uwazi ama waliweka wazi kwamba kile alichokizungumza ni kama anamkandia Harmonize, ni kama hampendi Harmonize, anamchukia na stuff kama hizo. Ilikuwa ni ngumu mimi kujibu moja kwa moja, nikasema kama nilivyowaahidi kuwa nitarudi kwa teacher aliweke wazi hili. Je, ni kweli anamchukia Harmonize? Na kama hamchukii ni kwa nini alizungumza vile? And a lot of stuffs. Maswali na majibu mengine yote utayapata kwa teacher leo. Hii ni Hatua TV. Usisahau kusubscribe na kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Lakini pia kama hukusikiliza ama hukutizama interviews zilizopita, ni kusihi tu ndugu mpenzi mtazamaji ukapitie, alafu utakuja kujua je, ni sahihi mimi kurudi tena kwa teacher au imekuwaje. Bwana teacher, kwanza niseme habari za siku mbili ndugu yangu.
Asante, poa, namshukuru Mungu tuko poa. Ya, na Mungu katuamsha salama kama unavyoona. Alhamdulillah. Majukumu hapa na pale, siku moja moja unapumzika nini. Hivyo tuna gain nguvu kidogo, tunajipanga kwa mapambano mengine.
Yes, ni hivyo. Kama ulivyoona ni karibia wiki imepita tangu interview tuliyofanya, ni kutokana na ratiba za teacher, pia lazima tuheshimu muda wake. Leo ametupa muda wake. Teacher, kumekuwa mara baada ya interview iliyopita bwana, kumekuwa na mitazamo tofauti tofauti imeibuka. Kwanza kabla ya maswali na mitazamo mingine nikupe kongole. Ulijisemea mwenyewe, watu wengi walifurahishwa sana na mtazamo wako juu ya Machawa kutowapa airtime, nami kama mjumbe nizifikishe bwana, watu wanashukuru na wanakupongeza kwa kutambua hilo.
Asante sana, asante sana. Kwanza nafurahi zaidi kusikia hilo. Nafurahi sana kama wote tukiamua kuwakataa, mbona inawezekana, na tuka focus kwenye vitu vizuri vya msingi zaidi. Ila naamini tunao huo uwezo kama tutashindwa kuwa entertain you kwa kila kitu wanachokifanya kibaya hatukitaki. Hatujasema kwamba wasiseme mazuri, waseme yale mazuri ambayo watu wanafanya. So kila kitu mtu anachokifanya basi ni kibaya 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 kibaya. Lakini still mimi sio sisi watu wa kwanza ambao wanaweza kutusaidia kuwakataa kabisa watu ni nyinyi. Msipowapelekea mic hamna atakachokiongea. Atapata wapi content ya kuongea? Nani ataenda? Maybe haja akupo kwenye kipaza nipe, afu aanze kuongea ujinga wake. Na nadhani katika taaluma yenu ya habari hiyo kitu hakuna. Kwa hiyo kama nyinyi mkianza kuwakataa wao, kimetokea kitu msifanye, msiwapelekee mic, hamna kitu cha maana atakiongea, na hataongea ujinga ujinga wao unaoendelea.
Okay, nadhani hiyo ni jukumu letu kulifanyia kazi nasi tunapokea. Lakini pia kuna comments kwenye ile content yako ambayo ulizungumza sana kuhusu Harmonize, hatua alizozipiga na namna ambavyo mambo yanaendelea pale Konde Gang, kuvunjika tuseme ama kuondoka kwa baadhi ya wasanii. Wengine walisema ni kama una jealousy hivi, wengine wanasema ni kama unamchukia Harmonize, unakaa unafiki ndani yake. Sasa kwa kuwa leo uko hapa, kama kawaida yetu bwana, mimi nisikusemee, nadhani wewe ndo utakuwa mtu wa kujibu haya. Je, ni kweli unamchukia Harmonize? Na kama unamchukia ni kwa nini? Kama sivyo pia ni kwa nini vile vile? Mimi naomba nikuachie kama kawaida bwana, uwaeleze, uzungumze na wanafamilia wa Hatua TV, ujibu hizi tuhuma teacher.
Asante kwanza. Unajua kuna kitu kimoja ambacho watu wanasahau. Mimi bwana napenda sana kusema ukweli, hilo la kwanza. Lakini pia mimi niliwaambia wazi, mimi ni shabiki wa mziki wowote mzuri wa kutoka kwa msanii yoyote duniani, lakini nambari moja nyumbani Tanzania. Mimi yeyote kwanza, wajua mimi sina utimu na sijai kuwa na utimu, but ukweli lazima tuweke wazi. Wajua wanasema hivi kwamba miluzi mingi humpoteza mbwa. Wajua maana yake halisi ni nini? Ni hivi, sio Harmonize kila siku tumsifie.
Kwamba unafanya vizuri, unafanya vizuri, unafanya yes, anafanya vizuri, lazima tumpe kongole yake. Lakini anapokosea au pale anapohitaji ushauri lazima tumpe, na sio Harmonize peke yake. Kuna wasanii kibao wazuri ambao kama tutashindwa kumpa ushauri vizuri pale tunapoona anafanya vibaya, tutakuwa tunawapoteza. Example Mario, kina Baddest hawa, kina Whozu, and etc, kina Fina, wote lazima kama anakosea lazima tumwambie ukweli, hapo unapokwenda siko. Ushauri wewe ni wa kwetu sisi kwa sababu ndo walishwaji. Yani sisi ndo tunamfanya Harmonize yuko pale mpaka kesho. Mimi na wewe shabiki mwenzangu ambao unaenda kuangalia pia Hatua TV. Umeona? So kuna kitu ambacho sisi mashabiki lazima tuwakubali na mashabiki pia waelewe, na wao wasanii pia lazima waelewe hii kitu. Kunapotokea kuweka ushauri wa kitu chochote lazima tu tuweke. Kwa hiyo ni hiari yao wao kuupokea au ufanyie kazi au kubullshit. Umeona? Sasa ukija kwenye hii issue, naomba nijibu hiyo comment moja kwa moja, hizo comment za wadau. Wadau, I say mimi simchukia Harmonize. Nampenda sana Harmonize. Nampenda kwa sababu moja. Ya kwanza, hustling. Kitu ya kwanza ambayo nampenda Harmonize. Unajua kuna kitu moja hivi lazima tuseme ukweli. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Unajua kusustain kimziki miaka 3 sijui 4 ukiwa na Konde Gang yako, ukiwa kama solo artist. Sawa, uliotoka kwenye mikono ya watu wanaojua muziki, afu kaweza kupambana nao, kuchallenge, kupambana nao sio kwa ubaya, no, kuchallenge nao kwenye hii top games. Wewe ni msanii mkubwa ise. Si umeelewa? Sasa issue iliyokuwepo, wadau ambao walishindwa kunielewa ni hapa. Mimi hapa alivyo Harmonize, mimi kwangu naona hajafika. Mimi binafsi kwa mawazo yangu. Yeah. Mimi kwangu naona Harmonize hajafika. Mimi natamani nione ile njaa ya Harmonize. Sawa? Since day one alivyotoka Wasafi. Sawa? Until mimi Harmonize huu wa miaka 3 4 ambao anajisifia saizi ni Harmonize. Nilikuwa natamani nimuone tayari ashaimaliza ile Nigeria. Ashaimaliza ile South Africa. Sawa? Ninavyozungumzia Nigeria, achukue ile top 5 artist. Burna Boy, Wizkid, sijui kina Kizz Daniel saizi, sawa. Amalize, ashafanya kazi na kina Phyno Fino, kina Yemi Alade, but amalize ile top 5, kina Ayra Starr hawa, kina Tems, ndio wako on peak saizi. Akinichafulia ile pale. So wote, but atake sample ya watu watatu pale wakubwa, malizana nao, Davido, Burna Boy, Wizkid. Wale watamtoa from one level to another level na watamtambulishia audience mpya. Mimi hiyo ndo kitu naitaka kutoka kwa Harmonize. Akitoka hapo sasa aanze kututafutia. So lazima tuchukulie on peak kina Chris Brown, kina Drake. No. Aanze hata kina Kid Laurent, kina Brandy, aanze nao wale chini chini wale taratibu, kwa sababu wale pia wana cloud yao ambao wanayo, na yeye Harmonize ataongeza. Si umenielewa mzee? Au wadau ndo wanatakiwa wanielewe hapo. Sasa kitu pekee cha kumpeleka huko Harmonize sio yeye peke yake, anahitaji management. Na ndo mimi ninapoongelea hapo, that's why wadau wameniquote vibaya wakasema niko na jealous na Harmonize. La hasha, siko na jealous na Harmonize, lakini napenda atoke hapa alipo aende. Saizi Afrika Mashariki namtambua. Unavyozungumzia Afrika Mashariki top 5 artist, Harmonize kwa top 3 na yupo top 3 yupo. Umeona? Yani hiyo haipingiki Afrika Mashariki saizi na kati, ukinizungumzia wasanii wakubwa. Sawa, kwa Afrika Mashariki sasa hivi tumeongeza na Kongo, maana ndio maana nikasema kwenye top 5 huwezi kumwacha. Ukimchukua kina Fally, wazee wale kina Koffi, ya ni kwa sababu wameongezeka. Ukija kwenye top 5 Harmonize humwachi kwa wasanii bora Afrika Mashariki na Kati. Lakini sasa kafika pale, of course naweza nikasema mimi kwa nguvu zake mwenyewe. Umeona? Lakini mimi nilikuwa nachokihitaji kwa Harmonize ni pure great management ambayo itamtoa this level aliopo nao kum add another level, the highest level. Hiyo ndo ambacho wadau wanatakiwa wanielewe. Mimi simchukii Harmonize. Nampenda sana Harmonize. Umeelewa? Na kitu kingine naweza nikafanya comparison. That's why watu labda nilivyokuwa nimetolea mfano wa comparison, nikatolea mfano wa Wasafi, labda watu walinichukulia vibaya. Mimi ni kwenye ukweli lazima tuseme ukweli. WCB nikimaanisha mfano Diamond Platnumz yuko na uongozi bora. Uongozi ambao unajua fitna za mziki nje, Ndani, sawa, unajua msanii wetu tumsimamie vipi. Na mimi ndo nilichokuwa nakihitaji kwa Harmonize na msanii mwingine yeyote anaofanya vizuri, si Harmonize tu, Marioo and so forth. Wawe na uongozi wa aina hiyo wenye roho ngumu. Sio uongozi unaoangalia maslahi yao tu. No, uongozi ambao unaangalia huyu mtu akifika level fulani na sisi tutakuwa level. Sio, umeelewa mzee? Hiyo ndio kitu ambacho nataka. Na sehemu ambayo watu labda wamenielewa vibaya, utofauti wa uongozi uliopo wa Harmonize na uongozi wa alikotoka, kuna utofauti mdogo sana. Sijamaanisha kwamba viongozi waliopo ni wabaya, that's why watu wakanikoti vibaya. Viongozi waliopo ni wazuri sana, tena ni wazuri hasa, but ni viongozi ambao wanaweza wakaenda wakampelekea wazo Harmonize, anaweza akalipokea au asilipokee. Kwa nini? Nilisema kitu moja tu, issue of capital. Sio kwa sababu viongozi alionao wote wana depend capital kutoka kwa, sawa. Ni tofauti ukiwa na kiongozi ambaye tayari yuko na capital yake, anaweza aka feed up mambo yote ile akayamalizia. Yule anaweza akasikilizwa na Harmonize kwa sababu moja kigezo. Unajua sisi, sawa, Harmonize ni kijana ambaye hana dharau. Hiyo kitu ya kwanza nampenda, anaheshimu kila mtu. Lakini inapokuja issue ya kutufanyia kazi mawazo, sometimes kwenye uongozi, kwenye kuendesha tasnia kama hii ya music, lazima viongozi wawe tough, lazima uwe na maamuzi magumu. Kuna kitu sometimes unaweza kuintroduce kwa msanii wako asikipende, but kwa sababu ni kazi inabidi akitekeleze. At the end of the day unakuta manufaa anakuja kuona baadaye, baadaye nilikuwa nimechukia kukifanya hiki kitu, lakini kumbe ndio kina impact nzuri kiasi hiki. Sijui umeona? Hata hiyo kitu wasanii wengi wao hawaoni saizi. Unajua, na kingine wasanii wengi Bongo, hii lazima niseme ukweli, wasanii wengi wanaangalia hapa.
Yes.
Hakuna msanii anayeangalia hivi. Hiyo ni robo tatu ya wasanii wa Bongo unawafahamu wewe na mashabiki wanawafahamu. Wasanii wetu wengi wanaangalia, hawaangalii tufa. Lakini kuna kitu aliongea msanii mmoja anaitwa Makini, anakwambia mziki una hela, kazi kuzifikia. Mziki una hela nyingi sana, lakini kazi kuzi. Saizi unaona unapata hela hizi ndogo ndogo milioni 2, 5, 10, lakini kumbe uki add value ya mziki wako utaingiza milioni 100, milioni 200. At the end of the day utakuwa one of the biggest investor kwenye this country na wanakushabikia. So kitu pekee ambayo naomba ni make clear kwa wadau wenzangu wa mziki kama mimi, tunaupenda mziki mzuri. Aisee jamani, mimi Harmonize simchukie, lakini napenda atengeneze management bora ambaye itamtoa hatua aliyopo saizi, tutamuona yeye mkubwa, awe mkubwa zaidi. Umeona? Mimi kuna kitu moja inaniumiza sana. Unaona, mimi napenda sana, unajua taifa la Nigeria limefanikiwa kimziki kuliko taifa lolote Afrika. Limefanikiwa sana. Lakini limefanikiwa sana kwa sababu gani? Fuatilia management za wale wasanii pale. Si umeelewa? Utaona. Yaani siku zote nyumba mzee, ubora wake ni msingi. Msingi ndio unaofanya nyumba yako ionekane bora. Wewe kama ulitafutiza tofali mbichi, utanguliza tofali mbichi chini, afu juu eti ndio umekuja kujongea nani, umekuja kujengea hizi tunaita hizi cement, ile kesho ikishuka hakuna ubora wa jumba. Sijui umeona? Ila kama chini ulianza kujenga na mawe, obviously msingi wake ukawa imara, huku ukuta hata uteteleke vipi, utauripea tu, nyumba yako itaonekana bora siku zote. That's why Nigeria wanafika pale at the same level. Jana niko naangalia kuna remix ya nyimbo ya Ayra Starr. Ayra Starr katoa remix ya nyimbo ya nyimbo gani inaitwa Vibe. It's always I think you my type. I think you know vibes. Katoa na Kelly Rowland. Kelly Rowland wapi? Tunamzungumzia Kelly Rowland wa Lil Weezy. Tunazungumzia Kelly Rowland yule alaimba na kina Chris Breezy, kina Drake, kina sio Champagne, nani nani wote kibao. Kelly Rowland, Ayra Starr, Ayra Starr aloimba kina Ne-Yo. Leo yuko wapi? Huh? Si umeona? Unazungumzia Ayra Starr wa juzi. Ayra Starr ametambulishwa na Mavin Records ya bosi mkubwa wa Don Jazzy juzi. Si umeelewa? Lakini leo tayari ashaanza kula korabo. Tutasema tutasingizia lugha. Harmonize obviously ni darasa la saba livers, lakini anaongea lugha kama mwanafunzi ambaye amesoma chuo, mpaka wanafunzi wa chuo anasubiri. No, not only lugha, so lugha pekee yake ndio inampeleka kule. Uongozi yuko chini ya mtu ambaye anajua mziki.
Mtu ambaye anajua huyu akitoka hapa saizi nimtambulishe aende sehemu fulani. Umeona? Kwa hiyo uongozi wa Don Jazzy ndio unaofanya wale watoto wanaenda. Si umeelewa? Ni uongozi imara. Niambie pale Ayra Starr kamzidi kipato wa Don Jazzy.
Hapana.
Unafikiri Don Jazzy akiongea kitu atashindwa kumsikiliza?
Lazima.
Ndio maana mimi niliongea kitu kimoja. Mtu pekee kama kweli angeamua ku engage kwenye music moja kwa moja na Harmonize akasimama na akamuingiza njia yoyote anaitaka. Jembe. Siku zote ndalia na hilo. Jembe, huo ushauri wangu. Jembe asi act as a manager. Aingie full totally as a top manager of Harmonize. Harmonize atafika mbali because yule kwanza ndo nikachukulia mfano pia kina Sebo, kina Majizo, wale washafanikiwa. So hata wanavotoa ushauri kwa Harmonize utasikilizwa zaidi kuliko hata sisi. Si umeelewa? Kwa sababu wale wamemzidi kipato pia. Umeona? Hiyo ni issue ya msingi. Kwa hiyo wazee wenzangu, mimi simchukii Harmonize, lakini natamani nimuone Harmonize mwakani tuzo za Afrima nini nomination Miss Yuma nini nini, asikosekane kwa chochote kile. Wamnyime kama kumnyima, lakini kiuwezo to prove kwamba jamani, yes I got kwenye music. Kwa bongo mimi sijaona mpinzani wake zaidi ya babake. Unajua hakuna kitu kizuri kama unamshindanishwa na babako.
Uwezo ni
Uwezo mkubwa. Ukiona unamweka kundi moja kibongo au Afrika Mashariki, Harmonize ana compete na Alikiba, Diamond Platnumz. Mimi nadhani ndo level yake Harmonize. Umeona? Ndo level ambayo anaweza akakaa nao sawa na tukamwambia. Mimi sijaona msanii mwingine anaweza kumfananisha na Harmonize. Ni huge ukiondoa hao watatu. But mimi sijapenda aishie pale. Umeona? Napenda aende. Yaani kuna watu kama Seven Mosha, mwanamke mmoja wa moto sana ambaye nampay respect. Yani ni moja a huge potential issues ambazo tunazo kwa Bongo. Yani ni rasilimali moja ambayo watu hawataki kuitumia, lakini ni ya moto na watu hatutaki kumpa mkono tu kumshika mkono vizuri, lakini ile ni moja ya top manager afu mwanamke. Napenda sana hiyo kitu. Yani kibongo bongo mtu aliweza kutusua mziki huu pasipo kutegemea manager. Mimi nitakwambia mmoja. Tena ni mwanadada. Yaani huyo ndo anajua fitina za mziki, anajua ndio maana yule anafanya mziki. Na ndo mmoja wa wasanii ambao wenye investment kubwa. Yaani tunaona wasanii wanajitangaza na hela na hela, lakini kwa yule dada huwa hasemi na hela. Ni Lady Jaydee peke yake. Huyo ni mwanamama ambaye anaweza akasimama popote mwenyewe akafanya chochote anachojisikia na pasipo kutegemea uongozi wowote. Ni mwanadada ambaye yuko complete totally. Sio umeelewa? Na nafurahi kwamba ashafanya kazi hata na Harmonize.
Yes.
Si umeona? Kwa hiyo yule ndo msanii pekee Bongo ambaye mimi binafsi ukiniambia niongelee mafanikio yake naweza nikakwambia ana investment ya kutosha yule dada. Na ni msanii pekee ambaye katusua kibongo bongo pamoja na fitina zote. Na katusua pasipo kutumia manager. Mziki wake aliacha mziki uongee na wananchi tukauelewa. Mimi binafsi myself, Bongo hakuna msanii top female best artist in this East Africa kama Lady Jaydee. Umeona?
Okay. Na hapo hapo of course amemgusia Jide, kitu ambacho kiko wazi kabisa, na amemtaja Seven Mosha. Watu wengi walihisi zamani ni maneja wake. Lady Jaydee alikuja kukanusha kwamba yeye alikuwa anafanya kama washikaji, ila hajawahi kuwa manager na vitu kama hizo, lakini baadaye aliomba kina wakazi kumsaidia. Ni mtu ambaye kama anavyosema teacher hapa, anakuita umsaidie kazi akiwa na uhakika wa kukulipa, lakini pia vile vile ana uhakika kwamba utamsaidia kufika sehemu fulani. Teacher, tunarudi kwako. Yes, umeshakilia kwamba humchukii Harmonize. Mimi binafsi nilikuwa najua jibu, lakini ni ngumu sana umjibie mtu, inakuwa ni changamoto kwa sababu tunakaa tunazungumza mara nyingi na naona mawazo yako ni kwa namna gani yamekuwa chanya, lakini pia yamekuwa na nguvu kubwa kwa muziki wetu. Kwa huyu ambaye yeye kinachombeba ni ushabiki tu, so kuangalia mtu tunaenda wapi tunaenda wapi. Tumeona tu hata mama jana bwana amefanya kitu bwana, kwamba sometimes si vema sana kumsifia mtu kwa kila kitu. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuangalia ili kama unampenda ujaribu kumrekebisha pale anapokosea. Unadhani hawa ambao wao wamebebwa na ule ushabiki tu, ni kipi hasa ambacho wanatakiwa kukifanya ili kumsaidia Harmonize? Sisi kama mashabiki, sawa, tunampenda Harmonize, tunampenda mziki wake, ni kitu gani hasa kikubwa tunachotakiwa kukifanya ili kumsaidia Harmonize afikie zile level ambazo kwa namna moja ama nyingine tunazihitaji?
Okay, mimi nadhani kitu cha kwanza, asante kwa swali lako zuri. Na ndio maana ni make clear jamani, nilijua hizo comment zimetokana na utimu. That's why nikatoa jibu lililonyooka. Kitu pekee mimi si napenda na siku zote hii haiwezi kuondokana. Ndio maana hata kuja kwenye mpira kuna Simba na Yanga, hiyo haiwezi kufa. Hiyo ndio inafanya ile chacho ile game iwe on peak. Kwa hiyo hata kwenye mziki hiyo hatuwezi kuikwepa. Lazima iwepo. But lazima tukubali kusema ukweli. Lazima tukubali kuwaambia wasanii wetu ukweli. Ukiwaambia ukweli utawatoa kutoka kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tusisifie kila kitu. Kama kuna ujinga anaofanya msanii, lazima tumwambie. Tusimfiche. Umeona? Na kama kuna kitu kizuri anakifanya, tukipromote. Sawa? Kije on peak. But kitu kibaya tusijivike ngozi za timu. Tuseme ukweli. No, babu hapa umezingua. Hapo ulitakiwa ufanye 1 2 3 1 2 3. Ile itamsaidia. Unajua kwenye utimu kuna kitu kingine ambayo nimeiona kwenye utimu, na hii inaharibu sana wasanii wetu pia sometimes naona. Ukishaona kuna ile ndo ule unaita ni uchawa. Mi sipendi ile, ndio maana nasema naichukia sana, kwa sababu ile pale hata kama msanii wako kafanya branda utakuta unajilazimisha kumpromote, unakosa hata point. Ukija ukiulizwa hapa hivi, yani unajingatangata tu, ile mbaya. Mi naamini shabiki mzuri wa team, either Konde Gang ya Harmonize, Kings ya Alikiba au WCB ya Diamond Platnumz, shabiki mzuri wa team, mimi team Konde Gang, labda mi team Kings, mi team Wasafi, lazima uwe mwelewa, uwe na upeo wa mambo yanayotokea kwenye timu yako na ukayaweka wazi. In case kama hili la Harmonize kufanya vizuri, lazima tupromote kama as a team. Kama wewe ni team Konde Gang, kama wewe ni team shabiki mziki mzuri, promote. Lakini akifanya vibaya tumwambie ukweli. Bro, unatuangusha. Kwa sababu gani? Unajua ile kitendo cha kumwambia ukweli na Harmonize akawa anafanya mazuri kila siku, sawa? Na yale mazuri yakawa na be published na yakawa na be promoted, na yeye ndo anaongoza cloud huko ya kutosha, watu wanazidi kuongezeka huko. Na wale hata muziki maana yake ndo wanazidi kumshabikia, wanazidi kuongezeka kuendelea kumshabikia. Umeona? Lakini kama atakuwa anafanya ujinga tunashangilia, anafanya vizuri tunashangilia kidogo. Kwa hiyo hakuna utofauti. Umeona? Ile haipendezi. Kwa hiyo mimi napenda wale watu wenye team. Kama wewe unajua ni shabiki wa timu fulani, Konde Gang, Kings au WCB, msanii wako upendwa kutoka kwenye timu yako anapokosea mkosoe. Hiyo itamjenga, haimharibu, inamjenga. Ila ukibaki kushangilia hata ule ujinga anaoufanya, haumjengi, unambomoa. Hilo nadhani wana timu tumeelewana. Ila mimi bwana ni shabiki wa mziki mzuri wowote ule kutoka Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika Kaskazini, duniani in total. Utanikuta mimi hata playlist yangu ya mziki wangu mzee, mimi nasikiliza mziki wa kila aina, lakini first mziki wangu wa nyumbani nausikiliza zaidi wa msanii yoyote kutoka nyumbani. Ndio maana naweza nikutajia wasanii hata top 10 ya wasanii ambao wako on peak sasa hivi, nitakutajia na nita arrange hata ngoma zao, nakwambia ngoma ambazo hizi club ziko challenge. Afu acha hiyo mbali. Kuna kitu pia nina ushauri pia kwa wasanii. Hilo nadhani tutaliongea baadaye, ngoja tulimalize hili. Lakini na ushauri kwa wasanii wenyewe wote wa Tanzania hususani, change aina ya muziki. Kwa Afrika Mashariki kuna uchalia laimba furaha, nani anamuita? Kuwa na marafiki. Anitasema yani. Yule chali watu wamemchukulia poa na ile ngoma yake ya kwanza akasema atavurunda. Chali saizi ana ngoma hizi afu zote za klabu, afu zote za moto. Acha ile furaha, ile furaha ina remix zaidi ya 3. Ana ngoma mbili, moja inaitwa sijui pombe, nyingine inaitwa dance nini, dance nini sijui, yuko na Benny yule Sauti Sol. Bwana yule chaleni wa moto. Sasa usishangae zile ngoma huko zikahit kwa sababu ni club bangers. Sasa mimi nataka wasanii, kwa nini wanaacha hii fursa ya club bangers? Hii nataka mimi nitakuja kuongea nao wakati mwingine. Lakini kwa leo nadhani team wale wote wanaoshabikia team CWCB, team Kings Music, team Konde Gang, Harmonize, tukubali tuwe tunausoa kwenye ukweli. Msanii wako amekosea, Mwambie ukweli, msanii wako yuko anafanya kitu nzuri, tu promote iende kiuzuri zaidi. Hilo nadhani litakuwa ni jambo jema na litamjenga msanii vizuri zaidi.
Shukrani sana. Nadhani kwa wewe uliokuwa unajiuliza ama uliokuwa na maswali mengi kwamba huenda huyu mtu ana chuki na mtu fulani, mimi nadhani nisiongeze lolote hapo, majibu unaweza kaona yapata. Je, una swali lingine lolote ama una kitu chochote cha kujazia pale alipozungumza teacher? Bado tupo naye leo. Hivi karibuni pia tunakuja na mjadala mwingine kuhusiana na issue za albums. Tumeona wasanii wengi wanatoa album kwa sasa, nini maoni yake na je, wanafanya katika misingi ipi na kipi kifanyike zaidi? Tutarudi hivi karibuni. Lakini pia ni mjadala huru na wewe mwenyewe unaweza ukashiriki kwenye ulimwengu wa comment ukatuachia ujumbe wako, kama ambavyo tunamtafuta teacher kwa mara nyingine ni kutokana na maswali ambayo mwenzio aliyaandika ama aliyauliza kwa namna moja ama nyingine. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe, lakini pia kuacha maswali yako hapo katika ulimwengu wa comment na kushiriki nasi katika mjadala huu. Asante na kwa heri kwa muda. Heri kwa muda.